Sasa baada ya mtu kubarikiwa na Mungu kuinua mtu katika area ya mali, area ya pesa, kuna kitu ingine unahitaji inaitwa nguvu, power. Praise the name of the Lord. Na hii nguvu ninayoiongea ni nguvu inayotoka kwa Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya kukemea shetani. Praise the name of the Lord. Maana kuna mapepo haifukuzwi na pesa. Kuna mapepo ambayo hata ukishida ukiyafukuza, ukiwa una pesa haiwezi enda. Praise the name of the Lord. Na sijui kana kwamba mnajua hivyo. Na ndio maana wakati mwingine unasikia, wakati mwingine ukitaka kitu inaitwa deliverance, unaambiwa ya kwamba lazima ugharimike. Kuna mapepo haiwezi enda mpaka utoe kitu ama mpaka uwe na kitu. Praise the name of the Lord. Na ukiwa na pesa, kuna mapepo yenye inakuondokea, maana inajua tu utaishinda. Maana ikipita laini hii na utapita laini hiyo, mtakutana. Lakini kuna mapepo inachezea mtu kwa sababu hauna. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu akishatuinua vile viwango, ni vizuri pia kujua ya kwamba kuna mambo mengine haiwezi ikafanywa na pesa. Hiyo inaweza ikafanywa tu na only power of God, ama nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako. Bwana atukuzwe. Kuna mambo mengine, kuna watu ambao wamebarikiwa sana, wana mali nyingi, wana pesa nyingi, lakini wanasumbuliwa na mapepo, wanasumbuliwa na shetani. Kama tunaweza sema ya kwamba saa hii simu yangu hapa imepigwa sana wakati nilikuwa nawafundisha. Wakati ambao nimetoka hapa tu kwa madhabahu, kwenda kuangalia ni nani ananipigia, nikapata ni bilionea moja, hata si milionea, bilionea moja. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na huyo bilionea ananiambia mahali ako anahitaji nguvu za Mungu wangu. Pesa ako nazo, praise the name of the Lord. Lakini ile shida ambayo ako nayo, anahitaji Mungu wa Mûirûrî amsaidie mahali yako. Bwana atukuzwe. Na akawa ananiuliza kama ninaweza enda saa hiyo, lakini nikamwambia saa hiyo siwezi patikana kwa sababu niko na wewe. Bwana atukuzwe. Unajua ninakuheshimu kuliko pesa zao, na ninakuheshimu kuliko chochote hao watu wanaweza wakatoa. Najua nikitoka na niende na nifanye vile ambavyo yeye anataka, kuna kile naweza toka nacho. Hiyo ni ukweli ulioko. Lakini nakuvalue kuliko chochote ninaweza nikapata. Praise the name of the Lord. Na tena kitu kingine ni ya kwamba mimi sijawahi badilisha safari yangu kwa sababu ya kitu chochote. Either tu Mungu aniambie kama naelekea pande hii, elekea pande hii. Lakini hakuna kitu ati nitoke kwenye maombi kwa sababu ya jambo fulani. Hiyo haiwezekani. Praise the name of the Lord. Uguo ngwenda kuga atiriri, hĩndĩ ĩrĩa tũrarathimwo na rĩrĩa tũrambatĩra, nĩ tũgĩaga na thũ nyingĩ mũno. New level with a new demons. Praise the name of the Lord. New level with a new demons. Kwa hivyo wakati unaomba, na watu wengi mahali ambapo wanajimalizia, hata ni wakati ambao unaomba Mungu akupatie kitu inaitwa favor, kibali. Mtu yeyote ambaye ako na favor anakuaga na maadui wengi sana. Maana favor inafanya watu wakuchukie na waulizane karĩo magi. Amen. Karĩo wini. Kwani nini mimi sijafanya? Yeye Bwana atukuzwe. Na hao watu wanaweza wakatumia njia yeyote ili kuona ya kwamba wamekutoa mahali upo wakupeleke chini. For that you need power ambayo itakayosimama kinyume na nia zao na mbinu zao. Praise the name of the Lord. Let me tell you, kama sio nguvu za Mungu ambazo huangaziko ndani yangu, mimi ningemalizwa na maadui mapema. Bwana atukuzwe. Juzi niliwaonyesha na Waithaka ni mshuhuda. Niliwaonyesha na Waithaka ni mshuhuda hii barua. Hii barua tuliletewa na watu ambao wanajiita watu wa NEMA.
Na wakasema ya kwamba wale waliandika hii barua ya kwamba tunapiga kelele, tunafaa tuhame hapa. Wakaongea mambo mengi sana hapa na wakaweka signature zao nyingi sana. Bwana atukuzwe. Walipoweka hizo signature zao, kwa sababu sisi si wazimu, mzee kama Ian anaweza kuja hapa kupiga kelele kweli? Bwana asifiwe. Sisi sio wazimu, sisi hatupigi kelele. Kile tunafanya ni kuomba na kuimba, amen, na kusifu na kutoa ushuhuda. Hiyo ndio mambo tunafanya. Sasa hizi shida kwa sababu sio zetu na tuko na power, tulizipelekea mwenyewe. Amen. Kwa hivyo tulipoomba, nilichukua hii barua nikamwambia Mungu ya kwamba sio mimi nimeandikiwa, hii si ya nyumba yangu, ni ya nyumba yako. Na kwa maana nimesoma Biblia ikasema ya kwamba wakati ambao Hezekia aliandikiwa message ambayo haikuwa nzuri, hata alipoisoma aliichukua tena akaipeleka mbele za Bwana, kamwambia Mungu, uko na macho, soma uone vile wanasema. Na aliipeleka kwa madhabahu, nami nikaileta kwa madhabahu nikamwambia Mungu aisome. Na baada ya mimi kuisoma na kuiweka hapo, nikamwambia Mungu, sasa shughulika na hao watu. Imagine, yeyote aliyeandika hii barua hayuko Thindigua leo. Amen. Bwana asifiwe. Hata mwingine, wakati mwingine akina Pastor Steve alikuwa na kesha hapa, alileta mpaka polisi huko usiku. Amen. Hamjajua ya kwamba hata mwezi huo hakumaliza Thindigua, na ni kufukuzwa alifukuzwa hii Thindigua. We serve a living God, na Mungu ambaye ako na power ya kutupigania na kututetea. Bwana asifiwe. Huyo mwingine naye yule alikuwa ameongoza hii barua, alikuwa anaambia mmoja wa hii kanisa ya kwamba huko kwenu ama huko Thindigua kuna mapepo ambayo iko juu sana, hadi amefanya accident 5 mpaka ikabidi ahame huku, na alipoenda bado wanafuatwa na Mungu. Praise the name of the Lord. Now we need power ambayo mtu akikuguza atamuona Mungu wako. Mtu akifikiria kukufanyia mabaya, Mungu wako atakimbia hapo kwa ajili ya kukudefend. Praise the name of the Lord. Na hata faulu kwa lolote kwa sababu you have power. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu Yesu akaongea na mitume wake katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Act of Apostle, Matendo ya Mitume 1 mstari wake wa 8. 1 mstari wake wa 8. Maana ninataka tumalizie na maombi ya power. Tuombe power. Praise the name of the Lord. Na Magiwe ni mshuhuda, kuna wakati tuliitisha power. Amen. Na wakati ulienda na hiyo power uliniletea testimony. For that I know, siku ya leo kuna watu watabeba power hapa. Unajua hata labda kile kinakusubuanga tu kinahitaji tu hii power. Ukienda sasa na power kitakuona kiondoke. Bwana atukuzwe. Maana utakuwa na power. Sasa Biblia inasema ya kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata misho ya nchi. Bwana atukuzwe. Hii nguvu ambayo Yesu alikuwa anaiongea, hii nguvu, Bwana atukuzwe. Wacha nikuonyeshe vile nguvu ilifanya. Nguvu ilifanya hivi. Wakati walienda wakakutana kwenye ile nyumba kabla hawajapokea nguvu, Petro wakati aliona Yesu anaenda kuwekwa msalabani. Mnakumbuka Yesu alikuwa amemwambia Petro atamkana mara ngapi? Mara tatu. Kwa maana hakuwa na nguvu, ndio maana aliweza kumkana. Unajua ukiwa na nguvu kama mimi nikiwa kwenye hii altar, ngoja nikwambie, ni kama vile juzi niliona kuna kanisa moja wakubwa wetu walienda na bishop akasema ya kwamba hapa hakuna siasa. Sijui kama nyinyi mlishuhudia. Amen. Na deputy president akasimama. Kuna mtu alikuwa naita asalimiane, bishop alisema no. Amen. Na huyo mtu nani anaambia? Mtu wa pili katika ufalme wa Kenya.
Lakini yeye kwa sababu anajijua na ako na power and authority. Hata deputy president alisema bishop amekataa, kaa chini. Hallelujah. Wapendwa, tunafaa tuwe na power. Amen. Tunafaa tuwe na power ya kwamba hakuna mtu katika hii dunia anaweza akatutingiza wala kutuogopesha. Praise the name of the Lord. Sasa Petro akamkana Yesu. Lakini wakati ambao walienda kwenye kale kanyumba kajuu, waliambiwa wakutane, wakajazwa na power. Bible inasema ya kwamba wakati watu walikuja wakaanza kuongea, hawa ni walevi, walikunywa mapema, kulienda namna hii, Petro akasimama akawaambia, no, hatujalewa. Praise the name of the Lord. Ni nguvu za Roho Mtakatifu zimeingia ndani yetu. Na Petro akaanza kuwahubiria. Bible inasema watu 3,500 wakamwamini Mungu hapo hapo. Na kutoka hapo Petro akabeba power. Unamuona katika Matendo ya Mitume 3 akiambia kiwete, simama na utembee. Na kwa sababu wako na power, kiwete akasimama na akatembea. Amen. Muujiza wa kwanza uliotendwa na Peter baada ya kupokea power ni kuambia kiwete, simama na utembee. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai, mũthenya ũmũthĩ ndĩrauga atĩrĩ, tũrabatara hinya thĩinĩ wa mawĩra macio maitũ na maũndũ marĩa mothe tũreka, tũrabatara hinya. Juzi mamangu akaenda mazishi na huku Ngong. Walipokuwa Ngong, usiku wakora wakaja na wakaanza kuvuja gate. Na mzee wa hiyo boma, kwa sababu kulikuwa na wageni wengi, akasema wacheni niwaondokee mimi nikalale kwa gari. Kwa hivyo akiwa kwa gari akasikia gate imeanza kuvunjwa, akapigia wale simu akina mama walikuwa kwa nyumba saa 8 ya usiku, wote wakaanza kutetemeka. Amen. Mama akawaambia msitishwe. Amen. I have my son na ako na power, bora tu achukue simu. Saa 8 ya usiku akanipigia simu akaniambia, Ndungata, Bwana asifiwe, tumepatwa na wakora na saa hii wako kwa gate na mwenye hii nyumba ako nje, sijui tufanye nini. Kamwambia usistuke, wacha tuombe. Kasema in the mighty name of Jesus, na wapiga na confusion na ninawafukuza hapo in the name of Jesus. Dakika hiyo hiyo wakadisappear. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mama yangu alikuwa anawaambia chukua namba yake, chukua namba yake. Wote walipewa namba yangu ili shida yote ikitokea wanapiga simu hata kama ni saa ngapi. Maana mama anajua ako na sani, ako na power. Tunahitaji power. Praise the name of the Lord. Kuna wachawi na wanaturoga. Hawa wachawi wanataka tuishe, wanataka tumalizike. We need power ili kupinga mbinu zao na utawala wao. Hebu uone mtu ako na power vile Mungu anafanya. Twende Daniel 5:12. Daniel 5:12. Na Mungu anisaidie nitumie dakika vizuri. Sitaki kumaliza dakika za maombi. Daniel 5:12. Daniel 5:12 inasema ya kwamba mtu huyu Daniel ambaye mfalme alimuita Belteshazzar alionekana kuwa ana akili nyepesi, maarifa na ufahamu, pia uwezo wa kutafsiri ndoto, kuelewa mafumbo na kutatua matatizo magumu. Mwite Daniel naye akakwambia maana. Okay, unaweza tuwekea Kikuyu, na zingine za Kiswahili haziongei, ya Kiswahili na ya Kiingereza, lakini ya Kikuyu ndiũĩ kana gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩbore atiga tuone to gwĩkũ gĩkoragwo gĩ kĩbore. Mũndũ ũcio Danieli na nĩwe mũthamaki etire Belitesharu nĩonekire arĩ na meciria makuũku na ũmenyo na ũtaũku, ona ningĩ ũhoti wa gũtaũra iroto na gũtaũrĩra gũtarĩria ndaĩ na gũtuithania maũndũ marĩa maritũ.
Ĩno ndĩrauga wega. Bwana asifiwe. Gĩkũyũ, Biblia yakwa ya Gĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ, Ngai ahete ũhoti Danieli wa kũrogora nginya arĩa marogetwo. Mwathani arogocwo. Amen. Yaani Mungu anakupatia power, wewe hauwezi rogwa, hauwezi rogeka, na wale ambao wamerogeka unaweza warogora. Sijui kama ni Kiswahili. Mwathani arogocwo. Ati ukagĩa na power ya kũrogora nginya arĩa marogetwo. Na we ũrarogora, we ndũngĩrogeka. Wewe hauwezi ukarogwa. Na wale ambao wamerogwa unaweza ukawatoa mikononi mwa wachawi na waganga, because you have power. And that power ndio tunahitaji today. Bwana asifiwe. Hinya ũcio nĩguo tũrabatara ũmũthĩ, tondũ tũkĩambata nĩ tũgũkorwo na thũ nyingĩ mũno. Mungu atatubariki. Amen. Bwana asifiwe. Kama sasa ukipita na gari lako, kuna wengine wanasema no uletea na gari hiyo. Amen. Ndoe nĩ igũaga na igathira. Kuna watu ambao wanatunenea mambo, wanatutakia mabaya. Praise the name of the Lord. Lakini kuna power ambayo tutabeba siku ya leo. Hii power itawaweka chini. Hii power itafanya tuwakanyage Bwana. Mwathani arogocwo. Hii power itafanya tuinuke na tuinuke. Na mtu ambaye amebeba power, Mungu anafanya hivi. Kama sasa Mungu alinitendea, alinibariki na akanipa kanyumba. Na kaita kanyumba kwa maana nyumba nitazijenga. Praise the name of the Lord. Sasa kuna maadui waliinuka tangu wakati ambao tulifungua. Na Archbishop alisema ya kwamba wakati yeye alienda kufungua yake, watu 20 wa wale walikuwa wamemkaribia wakabadilika wakawa maadui. Mimi nami nina maadui. Hata juzi nilikuwa na kesi huko Kinango. Bwana asifiwe. Ya maadui ambao wameinuka na vile ambavyo wanasema. Nikawaambia yule tulikuwa tunaongea naye nikamwambia usiogope. Nyumba ninajenga. Praise the name of the Lord. Bado sijajenga, nitajenga. Kwa sababu kile Mungu anafanyanga, ukisoma katika Marko 2, kitabu cha Mark 2, inasema ya kwamba kuna mtu ambaye aliteremshiwa kwenye dari. Watu walimbeba, wakampata mlango umejaa, wakabomoa mabati kule juu, wakamteremsha. Wakati alifika kwa Yesu, alimwambia umesamehewa dhambi zako. Watu wakaanza kelele. Yesu aliwauliza, kumwambia amesamehewa dhambi na kumwambia asimame aende, jambo gani rahisi? Praise the name of the Lord. Amen. Kumpatia hali ya na watu walalamike na kumpatia V8, jambo gani rahisi? Praise the name of the Lord. For that nataka kusema nini? Watu wakianza kulalamika kwa maana umepewa kiosk, Mungu atakupatia wholesale. Praise the name of the Lord. Mungu kunyamazisha maadui wako, hata waambia wanyamaze, ni kiodo atafanya kingine kikubwa. Sasa waangalie ile walikuwa wanasema, waone, ai, hii hapana, hii ndio imekuwa kuu. Na tena wakilalamika, kwa hiyo Mungu atafanya ingine kubwa. Ukiwa na power, kazi yako ni kupanda na kupanda na kupanda. Praise the name of the Lord. Wewe hautasushwa na mtu. Na maombi yao wanaokuombea mabaya, Mungu anayabadilisha. Biblia inasema ya kwamba laana zote ambazo wana wa Israeli walilaaniwa na mataifa, Mungu alizibadilisha akazifanya zote kuwa baraka. Kai, nĩmũraigua? Ndio maana mimi natembeaga na ujasiri. I know my God. Praise the name of the Lord. Nikiona wameanza kuteta, najuaga hapa kuna kimiujiza kikubwa kitatendeka. Mungu kunyamazisha hao watu. Kama sasa, jambo la kushangaza ni ya kwamba imagine, nilipomaliza kujenga, Mungu akaleta MCA. Tulipotoka, my sister, Mungu akaleta MCA, barabara yote ikalimwa. Amen. Baada ya kulimwa barabara, governor akakuja mpaka hapo. Kasema barabara kutoka Kutoka kule juu mpaka mahali hapo ninaingililia iwekwe lami. Saa hii barabara imeanza kuchimbwa. Mahali tulikuwa tunaruka kamtaro kwangu, unaona ukitoka kwangu hapa, aliniwekea karavati. Ili muranyitũrĩrĩrauga. Praise the name of the Lord. Barabara imewekwa, barabara ya kwangu imewekwa karavati mbili pale kwa kona, mahali tulikuwa tunapiga kona hapa, na ukienda kuingia kwangu karavati nzuri. Kwa hivyo maji hakuna mahali tutaonana tena. Barabara imechimbwa kutoka kwa huko nini, na imechimbwa inawekwa rami, na rami inaishia kwangu. Muranyita. Kitu ingine ni ya kwamba wakaweka hiyo town, ile taa inaitwa mulika mwizi, ili wezi wote wa area hiyo nimulikiwe. Praise the name of the Lord. If you have power, hii power kuna mambo itakayokomesha. Kuna mapepo ingine ikienda kuinuka, Mungu anaikanyanga, anatenda jambo kubwa. Praise the name of the Lord. Ati mtakupokea nguvu. Alafu twende katika Matendo, twende katika Mark 4:35. Mark 4:35. Sijui unaweza kutuangalilia 40 inasemaje? 40. Tuangalie 40 kwa sababu ya time. 35 tuangalie 40. Oh, tuangalie 39, 39 sorry. Na kale kasauti makao. Ako kasauti. Zima keyboard au microphone. Naonekana iko pande hiyo bado. Bado haijaondoka hiyo sauti. Akaamka. Sasa huu ni wakati ambao wanafunzi walikuwa wanasafiri, wanavuka ng'ambo ile nyingine. Bible inasema ya kwamba kukatokea dhoruba, kukatokea mawimbi, yakaanza kusumbua. Lakini wakati alikuwa anasumbua, Bible inasema kwa sababu Yesu alikuwa amelala, akaamuka. Hiyo sound huwezi ondoa makao. Iko wapi? Maana unafaa kujua iko wapi. Yeah. Hapo ulikuwa umeguza, ilikuwa imeondoka. Kwani iko kwa maiki yangu? Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Okay, wacha nimalize. Wakati ambao walikuwa nasumbuliwa na huo upepo, Yesu alikuwa amelala. Lakini kwa sababu alikuwa na power, wakati walikuwa wanapiga kelele na duru, Yesu akasimama. Bible inasema ya kwamba akakemea, akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa swari kuu. Praise the name of the Lord. Hivyo ndivyo power inavyofanyanga. Wakati ambao umepata power, haijalishi ni nini kitasumbua kwenye safari, haijalishi ni nini kitatokea kwenye familia, utaamuka tu na kukemea. Na kwa sababu uko na power, kutakuwa swari na mambo yatatulia vizuri. Praise the name of the Lord. For that, wapendwa, katika hii safari we need power. Kuna mambo mengine hata tukibarikiwa haitamalizwa na pesa ama na mali zetu. We need power. Na hiyo power ndio itakomesha hizo tawala na hizo falme ambazo zinafanya kazi kinyume na sisi. Na tunapoendelea na safari hii, ninaamini ya kwamba ukipata power, Bwana atukuzwe, hakuna atakaye kusimamisha kwenye njia ya imani. Na kwenye safari hii ya mbinguni hakuna atakaye kusimamisha. Jambo lingine ni ya kwamba lolote utakalolianzisha litaendelea. Wakati ambao Nehemia alikuwa anajenga ukuta, kuna watu ambao walikuwa wanaitwa akina Sanbalati na Tobia, lakini kwa sababu alikuwa na power kutoka kwa mfalme na alikuwa amepewa amri ya kwenda kujenga, hakuna aliyeweza kumsimamisha. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo power ambayo nataka tuwe nayo, ndio tuweze kusafiri na kwenda mbele na mambo yetu yatakuwa sawa in Jesus mighty name. Bwana apewe sifa. Inua mkono mmoja wako juu, sema Bwana Yesu, naomba hiyo power, naomba hiyo nguvu, nguvu itakayoniwezesha kukaa juu na hakuna atakayenizusha. Ukishaniinua Bwana, hakuna atakayeniweka chini.
Kuna atakayeniweka chini.
Ukishanibariki Bwana, baraka yangu haitakuwa na machozi.
Kishani bariki Bwana. Utakuwa na
Ukishanitendea Bwana, hakuna atakayeondoa matendo yako maishani mwangu.
kishani tendea. Kuna matendo yako
Sema kuanzia dakika hii, kila mpango wa adui kwa ajili ya hiyo power na ukasambaratike.
ziada kila mpango kwa ajili ya hiyo power na ukasambara
Kila mpango wa shetani na ukatokomee. Kila mbinu za giza na zikatokomee. Sema kwa jina la Yesu na kwa uwezo wa Roho, kile nimeanzisha, shetani hatakuwa na mamlaka. Kile nitaanzisha, uzao wangu, maisha yangu, familia yangu, shetani na mbinu zake zote hana nafasi na hatakuwa na nafasi. Sema kwa jina la Yesu, mimi napokea power, power ya kuvunja uchawi, power ya kuharibu uganga, power ya kuharibu majini na utawala wa kuzimu na mbinu za mashetani na utawala wa maadui wangu. Kila ugonjwa kwa hii power ukaweze kushindwa. Sema nimebeba power kwa ajili ya uzao, power kwa ajili ya marafiki, power kwa ajili ya nyumba yangu, power kwa ajili ya familia. Sema nimebeba power kwa ajili ya biashara na kazi zangu zote, power kwa ajili ya maisha yangu ili niishi na amani. Nimebeba power ili kazi zangu zipanuke zaidi. Nimebeba power. Sema kwa ajili ya power, shetani na maadui wote wameshindwa. Sema power, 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 power. Sema kila kitu kitanikubali leo. Pesa itanikubali kwa ajili ya power. Biashara itanikubali kwa ajili ya power. Mambo yatakuwa mazuri kwa ajili ya power. Maadui watakuwa chini kwa ajili ya power. Sema power, power, power. Sema kama vile mitume safari yao haikusimamishwa na upepo na dhoruba, nami safari yangu na maisha yangu hayatasimamishwa na chochote, maana nimebeba power. Na kuanzia siku ya leo hii power ianze kufanya kazi. Sema leo, leo, leo hii power ianze kufanya kazi. Sema leo, leo, leo kwa mambo yangu yote hii power ya Roho Mtakatifu ikaanze kufanya kazi. Sema kwa nyumba yangu hii power ifanye kazi. Kwa mwili wangu hii power ifanye kazi. Inua mikono nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba watu hao wabebe power, na haswa waibebe na mikono yao na miguu, na ninaomba kwenye utosi wa nyuso zao Wabebe hii power, ili chochote watakachoelekea, hii power ikaangushe ngome, hii power ikaangushe tawara, hii power ikaweke mapepo chini, hii power ikaweke uganga chini, hii power ikaangushe ngome, hii power ikatende miujiza, hii power ikalete mali, hii power ikalete utajiri, hii power ikalinde watoto wao, hii power ikawatenganishe na ajali, hii power ikawatenganishe na kilio, hii power iwatenganishe na hasara. Ninatangaza, beba power, power kwa kila kitu, pokea power, pokea power. Ninatangaza upanuke kwa ajili ya hii power. Mambo yako yote yawe mazuri kwa ajili ya hii power. Yeyote utakayesalimia pokea hiyo power. Yeyote utakayeangalia pokea hiyo power. Miguu yako ipokee power. Popote utakanyanga hiyo power ifanye kazi. Natangaza hiyo power utaibeba kwa miguu yako. Mahali popote utakapokanyanga, power ikafanye kazi. Unapo drive gari, power ikafanye kazi, ikutenganishe na mikosi na accidents na mabaya na hasara. Beba power. Na ninapomalizia ninatangaza mikono yako iwe na power ya kufanya biashara. Chochote utawekelea mikono, ninatangaza kinawiri, upanuke kwa jina la Yesu. Kama utafanya jambo lolote, hata kama ni kulima na kufuga, ninatangaza hii power ikupatie utajiri. Tulisoma katika Deuteronomy 8 and verse number 18, ikasema Mungu ndiye hutupatia power ya kutengeneza utajiri, anatupatia nguvu. Ndiyo hiyo nguvu ya kutengeneza na nguvu ya kulinda. Unabeba nguvu mara mbili, nguvu ya kutengeneza na nguvu ya kulinda, nguvu ya kupata boma na nguvu ya kulinda, nguvu ya kupata mali, ya kupata marafiki na nguvu ya kulinda. Power mara mbili, power ya kutengeneza na power ya kuprotecta chochote ambacho utakuwa nacho now and forever, in Jesus name.